Bodi ya Barabara. Lakini sisi hatuwezi kulingana na mikoa mingine, kwa sababu hapa tutajadili barabara za mkoa, lakini tutajadili vile vile barabara za makao makuu ya nchi. Na wote mmeshuhudia ambavyo Mheshimiwa Rais amemwaga mapesa kwenye kuhakikisha azma ya serikali na Dodoma kuwa jiji la makao makuu ya nchi inakwenda sawa sawa. Na ndio maana tupo hapa leo hii. Kwa nataka niwaombe wajumbe wote tuwe makini kwenye kikao hiki, na hasa kwenye kipindi hiki ambacho tunashuhudia kwamba barabara zimejengwa, serikali imeweka fedha, lakini inakuja mvua ile miundombinu inaiharibu. Kwa yako mambo ambayo lazima tukubaliane, ikiwemo usimamizi wa zile barabara au madaraja ambayo yamekwisha jengwa, ni namna gani yaendelee kuwa endelevu. Na moja ambalo linachangia sana, ndugu wajumbe, ni la uharibifu wa mazingira. Tumeshuhudia barabara ya kwenda Dodoma, ya kwenda Iringa, ambapo mpaka kijiji kinafurika na maji pale Chipogoro, ni kwa sababu ya kilimo kinachofanyika milimani. Kwa hiyo maji yanatoka milimani, yanabeba miti, yanakuja kuziba yale makaravati yote na maji yanarudi kwa wananchi. Kwa hiyo nataka niseme hilo, lakini tumeshuhudia daraja ambalo limeng'olewa kule Kondoa, kutoka pale Bicha kuelekea Mlitwe, kuna daraja pale limetolewa, limebebwa na mvua. Kwa hiyo lazima tukubaliane na tuangalie ni namna gani wa hizi fedha za wakulima wa Tanzania zikishaelekezwa kwenye eneo sasa ziweze kuwa zinadumu, ili serikali ifanye maeneo mengine badala ya kwenda kufanya mambo yale yale.
Hali ya barabara kuu zote ni nzuri na hali ya barabara za mkoa zote ni ya wastani, isipokuwa tu baadhi ya barabara ambazo zimepandishwa hadhi mwaka 2010 kutoka barabara za wilaya kuwa za mkoa zenye urefu wa kilomita 438, na ukarabati wake bado unaendelea kutekelezwa ili ziweze kupitika katika kipindi chote cha mwaka, na mchanganuo huo unaonekana katika jedwali namba 2 katika taarifa katika vitabu tulizonazo. Hadi kufikia Novemba, barabara zilizoharibiwa na mvua zinapitika isipokuwa kuwa na eneo la Ibwaga, barabara ya Kongwa Suguta ambayo daraja lilisombwa na maji, kwa hiyo barabara ikawa inapitika kwa shida, lakini tu kwa taarifa kwamba daraja limeanza kutumika. Lakini pia tunayo barabara ya Mpwapwa Makutano Lumuma ambako daraja la Godegode nalo lilivunjika. Barabara hii bado haipitiki, hasa pale mvua inaponyesha mto ukijaa. Na kwa sababu kikao hiki Mheshimiwa Mwenyekiti kinafanyika Disemba na najua kuna athari nyingi, kuna barabara ya Kelema Maziwani, daraja lake la mfuto limebomolewa na barabara kwa sasa haipitiki, wananchi wanapita kwa shida, wanapita mtoni. Na pia kuna barabara ya Bihawana Chipanga, eneo la Chipanga linapitika kwa shida na sehemu nyingi nyingi zimeathiriwa na mvua.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna changamoto mbalimbali ambazo tulikuwa tunakumbana nazo katika utekelezaji. Ili la kwanza kama nilivyozungumza la migao midogo na mtiririko wa fedha za miradi isiyoridhisha ambayo tumekuwa tukikabiliana nayo, lakini tulikuwa tunafanya kazi kulingana tunavyopata fedha na kuweza kuangalia yale maeneo muhimu tunaweza kuyachukulia hatua. Lakini pia matumizi mabaya ya barabara, hii mwenzangu ameshaizungumza, na kwa upande wa TARURA napo pia mwenyekiti umeizungumza pia hili, sipendi kulirudia tena. Lakini la tatu, kandarasi kutokuwa na uadilifu kwenye weledi wa kazi. Changamoto hizi tunazikumbana nazo, baadhi ya wakandarasi especially kwenye kuchelewesha kazi. Mwenyekiti, nafikiri hili unalifahamu, lakini tumekuwa tukichukua hatua mbalimbali ikiwepo kukata tozo za ucheleweshaji kwa wakandarasi wanaochelewesha kazi za matengenezo ya barabara.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho kuna upungufu pia wa rasilimali za watu, vitendea kazi hasa magari especially kwa TARURA. Ukiangalia katika maeneo yote kwa maana ya kule kwenye ngazi ya mameneja na ofisi ya mratibu wa mkoa, bado tuna changamoto hii ya upungufu wa vitendea kazi, lakini ofisi ya mtendaji mkuu imekuwa ikishughulikia kwa awamu kila baadhi ya halmashauri kuweza kuhakikisha kwamba inatatua matatizo ya hii ya vitendea kazi. Aidha, mvua zilizokithiri zinazosababisha uharibifu wa miundombinu ya barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepata kwa kipindi hiki hizi mvua ambazo zimenyesha, neema tumepata ya mvua, lakini imekuwa changamoto kubwa kwenye baadhi ya maeneo ya barabara kama ulivyokuwa umezungumza pale awali, Kondoa, Mpwapwa, Bai na maeneo yote kwa ujumla ya mkoa wa Dodoma kuna changamoto za uharibifu wa barabara.